Mwanamke aliyejulikana kwa jina la Katarina Zebedayo mwenye umri wa miaka 38, mkazi wa kijiji cha Kabanga, kata ya Mishamo, wilaya ya Tanganyika, mkoani Katavi, amepoteza maisha huku wengine wanane wakiwemo watoto watano wakilazwa katika kituo cha afya cha Mishamo baada ya kula mzoga wa mnyama pori unaosadikiwa kuwa na sumu. Kutoka Katavi, Zilipa Joseph ana taarifa kamili.
Vyombo vya habari, kamanda wa polisi mkoa wa Katavi, kamishna msaidizi wa polisi Benjamin Kuzaga amesema.
Wananchi waishio Kabanga maeneo ya mashambani waliona mnyama anayedhaniwa kuwa ni nguruwe pori au ngiri akiwa amekufa porini karibu na mashamba yao, na ndipo waliamua kumchuna ngozi na kuanza kugawana nyama, na kila mmoja akaondoka nayo kwenda nyumbani kama kitoweo. Muda mfupi baada ya kutumia nyama hiyo, watu hao walianza kupata madhara ya kuumwa tumbo.
Kamanda huyo wa polisi mkoa wa Katavi amesema polisi walifika eneo la tukio kwa ajili ya uchunguzi.
Walifika maeneo hayo walikuta hakuna mabaki hata moja maeneo ya tukio, hawakupata nyama iliyokuwa imeachwa hapo na hao wahanga. Na baada ya kusikia jeshi la polisi limefika katika maeneo hayo, kwa hofu na woga waliamua kutupa hizi nyama kwenye vyoo vya shimo na wengine kutupa maeneo mbalimbali ili isiweze kupatikana.
Aidha, Kamanda Kuzaga ametoa wito kwa wakazi wa mkoa wa Katavi kutojihusisha na uwindaji haramu wa wanyamapori.
Kwanza, kuacha mazoea ya kula nyama au nyama yote anayekuta amekufa kando kando ya mbuga hizi za hifadhi ya taifa ya Katavi na maeneo tengefu ya wanyama. Lakini pia waombe tu wasijihusishe pia na uwindaji haramu, kwani haijulikani wanyama wengine unaweza kuta wana sumu na wanahitaji matibabu ya hali ya juu sana.
Kutoka Katavi, Zilpa Joseph, ITV.